إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف. يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya siku ya leo katika silsila ya durusi zetu baada al-ba'thi, baada ya kufufuliwa, tukiwa twaendelea kuzungumza moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa kwa ajili ya makafiri, na tumeuona moto kwa kadri tulivyozungumza majina yake, Kuni zake, milango yake na mambo kadhaa wa kadhaa yatakayokuweko ndani ya moto, yote tumeyazungumza katika durusi ambazo kwamba zimetangulia. Katika darasa yetu ya leo tumuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kuendelea kuuzungumza moto. Tutazungumza, tutakachoanza nacho ni kuzungumza, je, huu moto tunaozungumza mara kwa mara, ukali wake, joto lake, kuchoma kwake ni namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Waqi'a ametujibu hili swali alipotwambia, afara'aytumun nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume na kuambia maswahaba na kutuambia sisi, afara'aytumun nara allati turun, nipeni habari ya huu moto mnaouwasha. A antum ansha'tum shajarataha, je, nyinyi ndiyo mulioumba mti ule ambao kwamba wawashiwa moto? Am nahnu almunshi'un. Mwenyezi Mungu asema, ama je ni sisi tulioumba ule mti? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumeujalia huu moto wa duniani ni ukumbusho wa moto wa akhira. Kwa hivyo moto huu tunaotumia leo tukaupikia chakula na tukafanyia mambo kadhaa wa kadhaa, Mwenyezi Mungu amesema ni tadhkira, ni ukumbusho. Moto wenyewe haswa uko huko, huu ulioko hapa ni kiasi cha kutukumbusha. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, narukum hadhihi, moto wenu huu, allati yuqidu ibnu adam, moto ambao binadamu huwasha wakapikia chakula wakafanya mambo mengine. Mtume asema juz'un min 70 juz'an min harri jahannam. Mtume asema hiki ni kifungu kimoja tu katika vifungu 70 vya moto wa Jahannam. Yani Mtume yamaanisha katika vifungu 70 vya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu hapa duniani ameteremsha kifungu kimoja. Kifungu kimoja chenyewe ni hichi tunachokiona, hichi ni kimoja. Kuna vifungu vingine 69 vya wangojea makafiri vikawaunguze, vifungu 69 vya moto. Mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kanat lakafiyatan, hichi kifungu kimoja kilikuwa cha tosha. Amwambia Mtume, lazima tena kuweko vifungu 69 vya nini, wakati hichi kimoja cha hapa duniani kilikuwa cha tosha kwenda kuwaadhibu watu? Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, fa innaha, hakika huu moto ulioko hapa duniani, fuddilat, fa innaha, hakika huo moto fuddilat alaiha, umefadhilishwa juu yake. Hakika huu moto wa duniani umefadhilishwa juu yake bi 69 juz'an, kwa vifungu 69, kulluha mithlu harriha, kila kimoja joto lake na ukali wake ni kama kifungu cha hapa duniani. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba moto una ukali kiasi gani, moto wachoma kiasi gani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha kwamba ukali wake ni namna gani. Ukitaka kujua ukali wa moto wa Jahannam uangalie moto wa duniani. Moto wa duniani ni kifungu kimoja katika vifungu 70 vya moto, ambavyo kimoja kiko duniani, 69 viko katika akhira.
Vyawangojea wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu amesema nahnu ja'alnaha tadhkira, huu moto wa duniani tumeujalia ni ukumbusho wa moto wa akhira. Na ndiyo Mwenyezi Mungu yuaeleza adhabu za watu wa motoni katika Suratul Waqi'a. Mwenyezi Mungu asema wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Hizi zote ni adhabu. Watu wa kushotoni, ma ashabu shimal, ni kipi chenye kujulisha Muhammad ni nani hao watu wa kushotoni? Mwenyezi Mungu asema fi samum, watakuwa katika samum. Samum ni ule upepo kama tulivyozungumza jana, upepo wenye joto jingi. Upepo siku zote huwa una ubaridi, lakini upepo wa kule utakuwa ni upepo wenye joto, harara. Na hizi tundu za mwanadamu, mwanadamu ana matundu katika mwili wake, Kiarabu yaitwa masam. Hizi tundu zake za mwili itakuwa zimefunguka wazi, kwa hivyo ule upepo wa joto utakuwa umwingia mwanadamu katika haya matundu. Fi samumin wa hamim, na akishikwa na kiu atakuwa akipewa maji ya moto anwe. Wa dhillin, na atapata kivuli. Wa dhillin, atapata kivuli cha nini? Min yahmum. Yahmum wenyewe wasema ni kiwingu cha moshi cheusi, kiwingu cha moshi na kiwingu chenyewe ni cheusi. Wataka kunambia ni kivuli kizuri? Wa dhillin min yahmum. Mwenyezi Mungu asema la baridin, katika hicho kiwingu na katika hicho kivuli, la baridin, hakuna ubaridi wowote, wala karim, wala hakuna utukufu wowote. Zote hizi ni adhabu wamewekewa watu wa moto wa Jahannam. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ausifu huu moto na ukali wake aliposema, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Fa ummuhu hawiya, mamake ni hawiya. Hawiya ni katika majina ya moto ambayo Bwana Mtume alipokuwa akieleza asema kafiri akisukumwa atakuwa yahwi, yuwapomoka. Manake yuwapomoka, yuenda chini, yuwabingiria, yuanguka. Mtume asema 70 kharifa, atakuwa mwanadamu akianguka katika moto kama huo. Katika Suratul Mursalat Mwenyezi Mungu ameusifu huu moto na akakisifu kile kivuli cha moto kiko namna gani. Soma aya Mwenyezi Mungu aliposema intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bishararin kalqasri kaannaha jimalatun sufrun. Mwenyezi Mungu ausifu moto. Wataambiwa wale makafiri, intaliqu, nendeni, ila dhillin, kifuateni kivuli, dhi thalathi shu'ab, chenye pembe tatu. Kule motoni wataambiwa nendeni, kuna kivuli chenye pembe tatu. Kivuli chenyewe Mwenyezi Mungu asema la dhalilin, hakina kivuli cha kumfinika mtu, wala yughni min al-lahab, wala si kivuli kinachomsaidia mtu asipate mroromo wa moto. Kisha Mwenyezi Mungu akausifu moto akasema innaha, hakika huo moto ukubwa wake, ukali wake, tarmi, waachilia, bishararin, cheche, kalqasri, cheche moja ni kama kasri, ni kama palace, ni kama jumba kubwa. Hiyo ni cheche moja, bishararin kalqasri. Ikiwa hujaelewa ukubwa wa jumba kalqasri, Mwenyezi Mungu akapiga mfano mwingine asema kaannahu jimalatun sufrun, Kama kwamba ni ngamia wale rangi ya mandano. Hizi zote ni adhabu wamepangiwa ndugu zangu Waislamu wale watakaomkhalifu Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Moto huu ndugu zangu ni daimatul ishtial, wawaka kwa kuendelea, hakuna siku ambao huu moto utazimika. Ni moto ambao kila ukitaka kuzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akiwatia binadamu ndani kama kuni, kama tulivyozungumza jana, ili moto uendelee kuwaka. Na Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, fadhuku. Wale watu kila wakitiwa wakiingia adhabuni, Mwenyezi Mungu atakiwaambia fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni hapa adhabu hairudi chini, adhabu ni kuendelea mbele. Falan nazidakum illa adhaba, hatutawazidishia isipokuwa ni adhabu. Kwa hivyo hakuna namna ya kuwa moto utakuja kuzima au utakuja kupungua kuchoma, bali kila siku zikiendelea moto utakuwa ukiendelea kuwaka na kuwachoma watu kama wale walioko ndani ya moto. Hadithi ya Amru ibn Abasa As-Sulami asema, katika jahilia mimi nilikuwa nikiwaona watu wote wampotea kwa sababu waabudu masanamu, na mimi nilikuwa nina hamu ya kutaka kujua Mungu wa kweli ni nani. Asema siku moja nikapata habari kwamba mjini Maka kumedhihiri mtu, yeye ni mtumi na yuasema kwamba yuwaletewa wahi. Asema nikapanda mnyama wangu nikaelekea mpaka Maka, nikamkuta mtumi amejificha sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mtume amejificha, dawa yake yuifanya kisirisiri, hataki watu wajue wasije wakamuudhi. Asema nilipofika kwa mtume, nilipoingia nyumbani kwake nilimuuliza, man anta, wewe ni nani? Akanambia ana nabiyun, mimi ni mtume mtukufu wa daraja. Nikamuuliza wama nabiyun, nabii ni nini? Mtume asema, ule bwana akanambia, Amr ibn Abasa asema, mtume akanambia arsalani Allah, Mwenyezi Mungu amenituma. Asema nikamuuliza bi ayi shay'in arsalak, amekutumiliza na nini? Akamwambia arsalani bisilati arrahim, amenitumiliza niwaamrishe watu kuunga ujamaa, kuunga familia. Wa kasri al-awthan, na amenitumiliza niwaambie watu wayavunje masanamu. Wa an yuwahhada Allahu wala yushraka bihi shay'un, na apwekeshwe Mwenyezi Mungu asishirikishwe na kitu chochote. Hadithi ni ndefu, lakini mwisho wa hadithi Mtume alayhi salam kuna maneno alimwambia Amr ibn Abasa. Mtume alimwambia Amr ibn Abasa, ukirudi nyumbani swali salata subhi, swali swala ya asubuhi, thumma aqsir ani salati, kisha usiswali tena baada ya swala ya asubuhi, hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Likichomoza jua usiswali, hatta tartafia, mpaka jua liangatike. Kisha Mtume akamwambia fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai shaytani, jua wakati linapotokeza hutokeza juu ya pembe mbili za sheitani. Mtume akamwambia wa hina idhin, wakati jua linapotokeza juu ya pembe mbili za sheitani, yasjudu laha al-kuffar, makafiri walisujudia jua. Kwa hivyo wewe kipindi kile usiswali, na ndio tukaharamishwa sisi, tukaharamishiwa kuswali sunna baada salati subhi hatta tartafi'a ash-shamsu qadra rumhin. Ni haramu kuswali wakati huo swala ambayo haina sababu, kwa sababu ni wakati ambao makafiri huswali na wao humsujudia shetani. Kwa hivyo ni lazima sisi na wao tusiwe na nyakati moja za kuabudu. Mtume akaendelea kumwambia Amr ibn Abasa, akamwambia thumma salli, kisha baada ya hapo swali swala ya duha, fa inna salata mashhudatun Mahdhuratun hatta yastaqilla adh-dhillu birrumhi. Mtume amwambia baada ya hapo swali, swala yenyewe malaika huishuhudia, malaika swala hiyo huihudhuria, ambayo ni swala ya duha. Kisha Mtume akamwambia thumma aqsir ani sala, kisha baada ya hapo usiswali tena. Mtume akamwambia baada ya hapo usiswali, kwa sababu fa inna hina idhin tusjaru jahannam. Baada ya wakati wa duha, Mtume amwambia wakati huo moto wa jahannam huwa wawashwa. Kwa hivyo ni moto ambao kwamba wawashwa mara kwa mara wakati huo, na hiyo ni kila siku. Kwa hivyo kila siku baada ya wakati wa duha ule moto wa jahannam huwashwa. Kisha Mtume akaendelea kumwambia fa idha aqbala alfai'u fasalli, kivuli kikija swali. Hii swala ya dhuhuri. Fa inna as-salata mashhudatun mahdhuratun, swala ya wakati wa dhuhuri yashuhudiwa, yahudhuriwa na malaika. Mtume akamwambia hatta tusalli al-asra, mpaka uswali alasiri. Hapa katikati wewe ukaswali. Thumma aqsir ani salati, ukimaliza kuswali alasiri jizuie usiswali tena, hatta taghruba ash-shamsu, mpaka jua lizame. Fa innaha taghrubu baina qarnai shaitan, kwa sababu jua likiwa lazama huzama katika pembe mbili za shaitani. Wa hinaidhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo makafiri hulisujudia. Ushahidi wetu katika hadithi hii ni kwamba moto kila siku huwashwa, kila siku kuni za chochewa. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idhal jahimu su'irat, kumbuka Muhammad, zama moto wa jahim utakapowashwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi auzungumza huu moto asema idha ishtadda alharru faabridu bisalati, joto likiwa jingi jiburudisheni na swala, tawadhini muswali. Fa inna shiddata alharri min faihi jahannam, kwa sababu ukali wa joto ni katika vuguto la moto wa jahannam. Kisha Mtume akasema washtakati an-naru ila rabbiha, huu moto umemshtakia Mwenyezi Mungu. Faqalat, ukasema ya rabbi akala ba'dhi ba'dhan, ule moto ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hakuna watu walioingia, kwa hivyo mimi najila mimi mwenyewe kwa mwenyewe tu, mimi mwenyewe kwa mwenyewe najiunguza, hakuna watu ambao washaingia mpaka sasa. Faadhina laha binafasaini, Mwenyezi Mungu akauruhusu moto uwe ukitoa pumzi mara mbili kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka. Nafasin fi shitai, pumzi wakati wa baridi. Kifika wakati wa baridi ule moto utoa pumzi. Wa nafasin fi saifi, na ikifika wakati wa joto pia kadhalika hutoa pumzi mara moja. Kisha Mtume akasema fahuwa ashaddu ma tajiduna min alharr, ule moto ukitoa pumzi ndiyo lile joto ambalo kwamba huwa mwaliona limezidi mpaka watu wakawa sema joto nyingi, joto nyingi, hakulaliki, hakulaliki. Feni ukiwasha utaiona ni kama ambaye yaongeza moto, ni kama ambaye kuna vuke. Mtume asema wakati ule huwa ni moto umetoa pumzi mara moja, lile pumzi ikitoka ndio lile joto lake hutuathiri sisi huku duniani. Kisha Mtume akasema wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, na ukifika ule wakati wa baridi mkaja mkaona baridi ni kali mpaka watu wasema hakulaliki, lazima ukilala ulale na sweta, lazima ulale na blanketi, baridi baridi baridi. Ni kwa sababu kipindi kile moto umetoa pumzi. Kwa hivyo ukitoa pumzi wakati wa baridi, baridi huwa nkali ajabu, na ukitoa pumzi wakati wa joto, lile joto huwa ni kali ajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atusalimishe na moto kama huu. Ndugu zangu Waislamu, ukubwa wa moto ni ukubwa gani?
Na tobwe, au nitumie lugha nyingine, shimo lake lina urefu kiasi gani kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na je, watakaoingia ndani ya huu moto ambao tutataka tuzungumze ukubwa wake na kwenda chini kwake, watakaoingia kisha watapata nafasi ya kutoka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza ukubwa wa moto katika aya iliyomo ndani ya sura Qaf. Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala, yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Siku ya Kiyama tutauliza moto baada ya kwamba watu wanjazana tele. Mwenyezi Mungu atauliza moto, hal imtalati, ushajaa? Kwa sababu walioko ndani wengi. Moto utamuuliza Mwenyezi Mungu, hal min mazid, kwani kuna ziada? Manake kama ziada iko na nafasi ya kuwaweka huku iko. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi naye akabainisha ukubwa wa moto. Mtume akasema, yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Mtume asema siku ya Kiyama moto utaletwa. Ule moto utakuwa una kamba 70,000. Moto una kamba 70,000 na kila kamba moja yavutwa na malaika 70,000. Yeye ndio wauvuta moto waulete. Sasa ya Sheikh Muhammad Al-Arif wakati akizungumza masala haya asema, angalia ukubwa wa hichi kiumbe kiko namna gani. Moto waletwa una kamba 70,000 na kila kamba moja imeshikwa na malaika 70,000 waukokota moto ule wauleta pale mahali ambapo makafiri watakuwa wakiteketezwa. Tobwe lake ni namna gani? Shimo lake ni namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliueleza urefu wa shimo lake akasema, lau anna hajaran yuqdhafu bihi fi jahannam, lau jiwe litatupwa katika moto wa jahannam, lau jiwe moja tu litatupwa katika moto wa jahannam, Mtume asema hawa 70 kharifa, lijiwe litapomoka miaka 70 mpaka kufika chini. Manake jiwe bado la bingiria tu, kwa miaka 70 ndio litakuwa limefika wapi? Limefika mwisho. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi na maswahaba, ghafla wakasikia kishindo kikubwa. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ni kishindo cha nini? Mtume akamwambia, hilo ni jiwe lilikuwa limetupwa katika moto wa Jahannam, lina miaka 70,000, leo ndio limegusa chini. Na kafiri atatiwa hapo ndani, yuwabingiria yuenda chini, na huku akiadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Mtume asema, lau anna hajaran yuqdhafu bihi fi jahannam hawa 70 kharifan qabla an yablugha qa'raha, kabla lile jiwe halijafikia katika shimo lake na katika kule chini kabisa ya shimo kama lile. Tulieleza katika darasa zetu za nyuma kwamba kuna tofauti ya pepo na moto. Pepo ni darajati, pepo ni kwenda juu, manake ni ngazi wapanda kama mtu anapokwenda juu. Moto ni darakati, darakati ni kushuka zile ngazi, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia. Kila watu wakiwa ni wabaya zaidi, darakati ile adhabu yao huwa iko chini zaidi. Kule peponi kila watu wakiwa ni wazuri, daraja yao huwa iko juu zaidi. Tofauti iko hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya katika suratu An-Nisa aliposema, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Fi darki al-asfal, kwa sababu watu waovu kule motoni Kila mtu akiwa muovu zaidi atakuwa akipelekwa kule chini, kila akiwa muovu apelekwa kule chini. Wakati ambapo tutakapoizungumza pepo, kila mtu akiwa mwema huwa yuwapandishwa daraja, mpaka utafika mahali utaona pepo ya mitume alayhi salatu wassalam itakuwa ni Jannatul Firdaus. Mtume alisifu akasema ndio rabwatul janna wa minha tafjuru anharul janna. Mtume asema pepo ya Firdaus ndio kilele cha pepo na ndiyo pepo ya mitume. Mito yote ambayo watu wa peponi watakuwa wanayo kule peponi itakuwa imetoka katika Jannatul Firdaus. Hii ndio tofauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Je, watu watatoka pamoja na urefu wa shimo hili? Naam. Tulizungumza katika masala ya ash-shafaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ndefu, lakini tutachukua pale mahali pa ushahidi. Mtume asema lamma adkhalahumullahu nara, Mwenyezi Mungu alipowaingiza watu motoni. Tulizungumza katika shafaa kwamba kuna watu katika Waislamu, Mwenyezi Mungu atusalimishe, wataingizwa motoni ukutahirishwa. Kuna watu katika moto wataingia milele, watachomwa milele, hao wakiingia hakuna kutoka. Na kuna watu ambao motoni wataingizwa si watu wa milele, hao ni watu duniani walikuwa wakiswali, walikuwa wakitoa zaka, walikuwa wakifanya mambo mema, lakini madhambi walikuwa nayo. Ni watu ambao wameondoka duniani, wamekufa, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini wamekunywa pombe ni maasiya, walizini ni maasiya, walikula riba ni maasiya, walisengenya ni maasiya, waliiba ni maasiya, walikula mali za watu ni maasiya. Watu wale watapelekwa motoni tathiran lahum, kwa ajili ya kuwatahirisha. Kisha ukifika wakati ambao Mwenyezi Mungu yuutaka, watu wale watatolewa, wasafishwe, waende katika pepo. Sasa kuwachwe watu ambao ni watu wa milele. Na tutakuja kuzungumza wakati gani watu wataachwa, yani wakati gani ukifika sasa watu walioko motoni watajua kwamba hapa tulipo sasa ni milele, hakuna kutolewa sisi. Mtume Muhammad asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati watu wametiwa motoni na wale ambao walikuwa ni watu wema na wao, yani watu walikuwa ni Waislamu wakifanya ibada, wana madhambi na wao wameingizwa motoni, waunguzwa kutahirishwa. Wale watu waovu, wale watu ambao kwamba walikuwa ni mushirikina, watakuwa wakiwauliza wale wenzao ambao wachomwa na wao, wale ambao wachomwa kwa muda, watakuwa wakiwauliza, alaysa kuntum tazumuna fi dunya annakum awliya, nyinyi kule duniani si mlikuwa mkidai kwa nyinyi mawali, si mlikuwa mkijidai kwa nyinyi mfanya ibada na Mungu atawaokoa? Watawaambia famalakum ma'na fi nar, mbona leo tuko sote humu motoni? Ilikuwaje na nyinyi kule duniani mlikuwa mkijifanya ni watu mashallah, moto hauwagusi? Mtume asema fa idha sami'a Allahu dhalika minhum adhina fi shafaa, Mwenyezi Mungu akisikia wale makafiri wawateza shere wale watu watakaoadhibiwa kwa muda ndani ya moto, Mwenyezi Mungu ataruhusu washufaiwe. Na tulisema watashufaiwa na mtume, watashufaiwa na malaika, watashufaiwa na shuhadai, watashufaiwa na watu wema, wataombewa. Mwenyezi Mungu atatoa ruhusa, waombeeni wale watu watoke waje peponi, wataombewa. Baada ya kuombewa, mtume asema watatolewa. Wakitolewa, wale waliokuwa wakiwateza shere wenzao watatamani na wao lau wangelikuwa ni Waislamu, ili na wao shafaa iwapate. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Hijri, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Hiyo ndiyo siku ambayo wale makafiri wakiwaona wenzao wameshufaiwa watolewa, watatamani na wao watasema ya ret, na sisi tungelikuwa ni Waislamu tukaunguzwa kwa muda, kisha leo tukatolewa tukapelekwa katika pepo.
Hawa mabwana watakwenda watatolewa ndani ya moto. Wakitolewa watu wa peponi watawabandika jina, watawaita aljahannamiyuna, watu wa kijahannam. Watatoka watu hawa, Mtume asema watatoka weusi kama makaa, wadogo wadogo, manake moto umewaunguza, wankuwa wadogo wadogo weusi. Wale watu walioko peponi watakuwa wakiwaambia aljahannamiyuna, watu wa jahannamu wale, watu wa jahannamu wale. Wale mabwana watasikia dhiki, mbona tumbandikwa jina taitwa aljahannamiyuna? Watamuomba Mwenyezi Mungu, watamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana adhhib anna hadha alisma, ya Rabbi tuondolee hili jina la aljahannamiyuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha nje ya pepo, kama Mtume anavyosema, kutakuwa kuna mto, wataamrishwa waoge katika ule mto. Wakioga viwiliwili vyao vitarudi vizuri, watakuwa hawana neno, na wao wataamrishwa waingie katika pepo. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wakati Mtume aeleza watajulikana vipi wale watu ambao duniani walikuwa Waislamu ingawaje wako motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watajulikana kwa athari ya sijda. Hii athari ya sijda hii. Na usiniambie ustadhi, je, kama sina itakuwaje? Mwenyezi Mungu atatupa, lakini kikubwa tunachomuomba atatuepusha na moto. Sisi tunachomuomba Mwenyezi Mungu katika wale 70,000 watakaoingia bila hisabu, na sisi tuwe ni miongoni mwao. Masala kwamba tukachoma kidogo kidogo hayo, sisi hatumuombe Mwenyezi Mungu. Tumuomba Mungu atuepushe kabisa na adhabu ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wale kule motoni watakuwa wakiunguzwa, wale watu ambao duniani walikuwa wakiswali, lakini mtu yuaunguzwa mwili mzima, ikifika hapa mahali pa athari ya sijda, hapa patakuwa hapachomeki, na ndiyo watajulikaniwa kwa athari ya sijda. Mtume asema watatolewa. Wakitolewa, Mtume asema watatupwa nje ya pepo. Fayambutuna, katika hadithi nyingine, fayambutuna kama yambutu albaqlu fi hamalati sail. Mtume asema watamea kama mboga zinavyomea katika maji ya zimba, ile takataka la zimba likiingia, kisha kuna miti humea. Mtume asema na wao watamea kwa hali kama hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu atawaamrisha wakaoge katika huo mto, na wao wataswafika kuwa ni wasafi kama watu wengine. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kule motoni watu hawatakuwa sampuli moja katika kuadhibiwa. Kule motoni adhabu zitakuwa zitafautiana. Kila watu wataadhibiwa kulingana na madhambi waliyoyafanya. Kuna watu ambao adhabu yao itakuwa ni fi darkil asfal, kuna ambao adhabu yao watakuwa wako juu. Kwa hivyo kila watu wana adhabu sampuli zao. Ni nani ambaye adhabu yake itakuwa ni ndogo sahali? Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja, asema inna ahwana ahli an-nari adhaban yawm al-qiyama rajulun munta'ilun bina'layn min nar. Mtume asema ambaye adhabu yake itakuwa ndogo ni mtu atapewa kanda mbili za moto, ataambiwa azivae. Akizivaa yaghli minhuma dimaghuhu, ile joto likimwingia utakuwa ubongo wachemka. Mtume asema hiyo ndio adhabu ndogo. Kanda mbili za moto mtu akizivaa ubongo huku utakuwa wachomeka. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja atakuwa katika adhabu kwa kadri ya amali zake. Mtume asema minhum man fi nnari ila rukbatayhi, kuna ambao kule motoni moto utawaunguza paka kwenye magoti. Kuna ambao kule motoni moto utawaunguza ila ardiyatihi, mpaka kwenye kiuno. Kuna ambao moto utawaunguza mpaka kwenye mitulinga. Kuna ambao watazama kabisa ndani ya moto kwa sababu ya madhambi yao waliokuwa wakiyafanya. Na hata makafiri Pamoja na kwamba wataingizwa motoni, lakini makafiri na wao adhabu yao motoni itatofautiana. Kafiri ambaye ilikuwa ni kafiri yeye tu, lakini hana ugomvi na Uislamu, hakuua mitumi, hakuwaua Waislamu, hakuwafanyia maudhi, ataingia motoni, lakini moto wake utakuwa ni tofauti na yule kafiri ambaye alikuwa akiwapiga vita Waislamu, au kwa mfano kama ni wakati wa Bani Israila aliwaua mitumi, huyu moto wake utakuwa ni mkali zaidi, kama namna walivyokarrir ulamai katika masala haya. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaeleza ya kuwa ambaye atakuwa na adhabu hafifu atakuwa ni Abu Talib, yule ambaye atakuwa akipewa kanda mbili akivaa na ubongo utakuwa ukimchemka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni Abu Talib, na atakuwa yuko juu juu ya moto. Na nimeeleza ikhtilafu iliyomo katika vitabu kuhusiana na Abu Talib, lakini nasema mara kwa mara aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba Abu Talib alikufa bila shahada. Kwa mashia wao Abu Talib ni mu'min zaidi ya Saidina Abubakar kwa wao, lakini kwetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa alikufa bila ya tauhidi. Watukufu ndugu zangu Waislamu, makafiri, kafiri ambaye amefanya amali mzuri duniani zitamnufaisha motoni? Kwa mfano, kafiri ambaye hapa duniani alikuwa akilisha mayatima, kafiri ambaye hapa duniani alikuwa akisaidia watu, je, haya matendo yatamsaidia kafiri ambaye amekuja hapa mtaani kwetu akachimba kisima, watu wanufaika na maji? Ni amali mzuri, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupotei kitu. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa mtu aliyefanya kazi mzuri. Je, vitendo hivi vitawanufaisha ndani ya moto? Naam. Ulamai wamethibitisha ya kwamba kafiri atapunguziwa adhabu, sio atatolewa kwenye adhabu, atapunguziwa adhabu kwa matendo mazuri aliyokuwa akiyafanya duniani. Ndiyo siku ambayo makafiri watajuta. Kumalizia mazungumzo yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakisha kuingizwa motoni, watu wa motoni, Mwenyezi Mungu atamuuliza kafiri mmoja, na katika riwaya nyingine malaika atamuuliza kafiri, atamwambia kwa mfano kule duniani, lau twakuregesha duniani tukupe dunia yote, majumba yote, starehe zote tukupe wewe, kisha tukwambie vitoe vyote sadaka ili leo uokoke na huu moto, uko tayari? Yule bwana kule motoni na adhabu anayoipata atawaambia malaika, naam, lau mwaniregesha hivi sasa na mkanipa vitu vyote, mimi niko tayari kutoa sadaka. Yule malaika atamwambia, umrongo, kule duniani Mwenyezi Mungu alitaka kitu kidogo, alitaka umsujudie tu, simshirikishe, likakushinda hilo. Kwa hivyo wewe nimekuketi adhabu, nimekuketi ndani ya adhabu milele na milele, na hiyo itakuwa ndiyo siku ambayo watajuta makafiri. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, kesho tutaendelea na masala yetu kuzungumza kinywaji cha watu wa motoni, wakishikwa na kiu watakunwa nini, wakishikwa na njaa watakula nini, nguo zao ni nini. Zote hizo inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki itakuwa ndio darasa letu la kesho. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa'afina wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.